Kwa mara ya kwanza tulitupa karata yetu ya kwanza kwenye eneo la masumbwi, na kwa bahati mbaya sana, baada ya ushindani wa piga ni kupige, tulipoteza mechi hii, na kwa sababu ni kwamba pointi tulizozipata hazikutosha kumpatia kijana wetu ushindi, jambo ambalo TanAfrica linapenda kuliweka wazi kwa Watanzania wote ni moja tu, kwamba pointi za kijana wetu hazikutosha, ila kiukweli alipambana vilivyo na matumaini yetu yalikuwa makubwa mpaka pale baada ya matokeo kutangazwa. Pointi alizozikosa ni chache, lakini kiukweli alifanya vizuri sana. Kwa upekee kabisa ni kushukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuiwezesha timu hii kuja kushindana na sio kuja kushiriki. Wakati haya yakiendelea, Waziri Mchengerwa naye alikuwepo huko BBC alipokwenda kutuwakilisha katika kuzungumza yale ambayo serikali imeyafanya kwa ajili ya timu hii. Mara baada ya kupoteza mchezo huu, maneno ya faraja kwa aliyepoteza mchezo, lakini pia maneno ya hamasa kwa waliosalia kuwakilisha bendera yetu kuipeperusha vyema kwenye madola yalitolewa na Mama Asha Rose Migiro, balozi wa Tanzania nchini Uingereza. Karibu tumsikilize.
No? Hapana, umeweka jitihada kubwa. Sisi tulikuwa tunaangalia, ulijitahidi kupiga makonde mazuri, lakini katika ushindani mshindi alikuwa ni mmoja. Kwa hiyo hongera sana. Tulitaka tuchukue sisi raundi hii, hatukuchukua, lakini umeweka jitihada, umepigana na tunaona tofauti haikuwa kubwa sana. Kwa hivyo tunakupongeza na tulivyokuona una nafasi ya kufanya vizuri zaidi. Unaonyesha zile mbinu unazo, inabaki sasa ni kuzipiga msasa. Kwa hiyo hongera sana. Sisi tumefurahi kwanza umeweza kushiriki. Na tumeona kwamba umepigana. Kwa hiyo tunakupongeza sana na coach. Msivunjike moyo. Asiyetaka kushindwa si mshindani. Tumeingia, inauma, lakini tumeingia, tumepigana, tumeweka ngome, lakini mtoto ametuzidi kidogo kwa.
Lakini mama inauma sana.
Kwa hivyo msivunjike moyo.
Wahenga waliwahi kusema baada ya dhiki ni faraja. Wanaonekana ni wanaume wawili ambao walikwenda kushindana vyema na hatimaye kushika nafasi ya pili katika mbio hizi ambazo walizokuwa wakishindana na nchi kadha wa kadha. Hatimaye tumeweza kushika nafasi ya pili na tumefanikiwa kupata medali. Lakini jambo jema na la kufurahisha zaidi ni kwamba katika ile 10 bora tumeingiza hawa vijana wawili. Mmoja alishika namba 2 na mwingine alishika nambari 8. Umati wa watu uliofurika kuangalia michuano hii ni mkubwa sana, na hapa tunamuona Simbu akija kupokelewa na
Mkuu wa msafara wa wachezaji Henry Tandau,
lakini pia na watu wa nchi jirani ama nchi tofauti ambao timu zao pia zinashiriki katika michuano hii. Basi hebu tusikie pia balozi wa Tanzania Uingereza baada ya haya alizungumza nini.
Mheshimiwa Balozi, unazungumzaje siku ya leo?
Siku ya leo ni siku ya furaha isiyo kifani. Sisi Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumefurahi sana katika mbio ndefu za wanaume. Mshindi wa kwanza kama mnavyofahamu ni Uganda. Mshindi wa pili ni sisi Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo tumepata medali ya fedha. Wenzetu wa Kenya wamepata medali ya shaba. Kwa hiyo utaona kwamba huu ni ushindi wa Afrika Mashariki. Nchi zote tatu zimeongoza. Lakini sio hilo tu, sisi Tanzania tumeingia katika 10 bora kwa sababu tuna mshindi wa pili, lakini tuna mshindi Misai ambaye ameshika nafasi ya 8. Kwa hiyo tuko katika 10 bora. Kwa upande wa wanawake wamejitahidi, wasichana wetu wamefanya vizuri. Pointi hazikutosha kutuwezesha sisi kuchukua medali, lakini bado tumepata uzoefu mzuri ambao tutautumia katika siku za baadaye. Na wasichana wetu wote wawili wamemaliza mashindano. Kwa hiyo hilo pia ni jambo la kujivunia. Tuna furaha sana siku ya leo.
Mheshimiwa, nashukuru sana.
Asante.
Ama kwa hakika ushindi huu ni kwa Watanzania wote, lakini pia nisikupoteze uhondo. Hebu tuwasikilize washindi wetu na wao walikuwa na yapi ya kuzungumza
na Watanzania?
Wewe na Commonwealth mnaendana vizuri kwa vizuri kabisa. Hebu elezea.
Ya, ni kweli, unajua mashindano haya yana upinzani mkubwa. Kila mmoja anataka kushinda na mimi nimejaribu, ninashukuru Mungu kwa sababu nimeshika nafasi hii ya pili, sio haba. Kwa sababu kila mmoja alikuwa amejiandaa kwa ajili ya kushinda. Kwa hiyo kwa kushika nafasi ya pili mimi ninajisikia furaha kusema kweli.
Kasimbu, umekuwa kwenye riadha kwa miaka mingi sana. Ni nini ambacho unafanya ambacho kinafanya unaendelea kuwa stable hivyo na unaendelea kucompete miaka nenda miaka rudi?
Ya, kikubwa ni mazoezi ambayo najaribu kuendelea kujiandaa, mimi pamoja na makocha, mimi pamoja na chama cha riadha, na mimi pia mashindano haya yalikuwa chini ya kamati ya Olympics Tanzania. Kwa hiyo ninawashukuru sana kwa sababu wamejaribu kutuandaa na Baraza la Michezo Tanzania, Wizara ya Michezo. Ninamshukuru sana Waziri wa Michezo Mohamed Mchengerwa. Ninamshukuru pia Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu amewekeza sana na anatamani kuona sisi wana michezo wa Tanzania tunafanya vizuri kimataifa. Nasi hatutamwangusha mama kwa sababu amefanya juhudi kubwa kwa ajili ya kujiandaa. Kwa nafasi ya pili nasema nashukuru sana. Ya, naomba tu
Na kufikia hapa basi, mimi ni Simon Mzwanda ambaye nilikuwa nikikurushia matangazo haya kutoka studio za TanAfrica TV zilizoko jijini London nchini Uingereza. Na hongera kwa Tanzania, hongera kwa timu za Afrika Mashariki kwa kufanya vizuri katika michuano hii, na bado tunaendelea na tutaendelea kuwepo. Basi mimi sina la ziada. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Simon Mzwanda, TanAfrica.